Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yafuatayo ni matokeo ya mashindano yetu yaliyofanyika leo katika ukumbi huu, na tutaanza kutaja juzuu ya kwanza, halafu juzuu ya pili, halafu ya tatu, halafu ya tano. Tutaanza na mshindi wa tatu. Juzuu ya kwanza, mshindi wa tatu ni kijana Said Salum Marekebu, anatokea Lindi, ana umri wa miaka 14, amepata alama 87.
Zawadi za washindi, ndugu yangu mwenyekiti Idi, naomba uzikusanye, kaa nazo hapa, tuende kwa haraka. Washindi si washiriki. Mshindi wa tatu, mshindi wa tatu tunaomba aletwe tafadhali. Said Marekebu, ukisikia jina lake msimamizi wake tunakuomba idogo kwa wepesi uweze kumleta. Na naam,
Mshindi wetu wa pili ni kijana
mshindi wa kwanza jaji kiongozi, zawadi yake, mshindi wa tatu, zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir! Takbir!
Mshindi wetu wa pili katika washiriki wa juzuu moja ni Adibu Simai Vuai, anatokea Pemba, umri wake ni miaka 17, amepata alama 87.5.
Mshindi wa pili juzuu tatu, zawadi yake ni shilingi 400,000. Takbir! Mwenyekiti, tunakuomba zawadi utoke nazo uje hapa. Tunaanza na mshindi wa tatu katika kila kundi. Tuko juzuu moja. Juzuu moja. Mshindi wa tatu. Tukitoka juzuu moja tunaenda juzuu mbili. Tunaanza na mshindi wa tatu. Haamini. Mshindi wa tatu juzuu moja, Said Marekebu, zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Mshindi wetu wa kwanza katika wa pili shamtaja tayari. Mshindi wa pili kashaletwa?
Isa Umar.
Mshindi wa pili alikuwa ni
Isa Umar, tunakuomba. Naomba akabidhi hiyo, akabidhi kwanza hiyo, halafu tuendelee, halafu mtarekebisha hapa pembeni. Mwenyekiti Idi, tunaomba akabidhiwe yoyote, apokee, halafu aje hapo kwenu mtarekebisha. Tunaomba bahasha. Wakati huo huo tunakuomba Isa Omar, yoyote iliyokuwepo bahasha hiyo toa, toa akabidhiwe. Shikeni hizi nyingine. Takbir. Takbir.
Mlete Adibu.
Tunaomba ziende bahasha plain. Utarekebisha baadaye mwenyekiti.
Mleteni Adibu ambaye ni mshindi wa pili.
Adibu mshindi wa pili. Tunaomba asogezwe kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi.
Adibu Simai Vuai anatokea Pemba, umri wake ni miaka 17, amepata alama 87.5. Utagundua tofauti ni vijipointi tu, yule wa tatu ni 87, huyu ni 87.5. Mshindi wetu wa kwanza katika walioshiriki juzuu moja ni Rahimu Hemedi Bikoloma. Rahimu Hemedi Bikoloma anatokea Dar es Salaam, ana umri wa miaka 20, amepata alama 89.25.
Mshindi wa kwanza zawadi yake ni pikipiki. Zawadi yake ni pikipiki.
Allahu Akbar.
Tunaomba funguo Isogezwe hapa kwa ajili ya kukabidhiwa.
Allahu Akbar.
Huyu ndiye mshindi wetu wa pikipiki. Pikipiki tunaomba funguo aweze kukabidhiwa. Na tunaomba pikipiki moja iweze kusogezwa hapa. Tunaomba pikipiki moja isogezwe iletwe hapa.
Funguo ya pikipiki imeshafika? Kabidhi hapo.
Hii ndiyo pikipiki yetu. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, tunaomba picha ndogo ya mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na delegation nzima kwa ajili ya picha.
Rahimu Hemedi Dikoloma kutoka Dar es Salaam, umri wake ni miaka 20, amepata alama 89.25 na zawadi yake ndio hiyo anakabidhiwa.
Tunaomba funguo iweze kukabidhiwa. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Haya ndiyo mashindano ya Qur'ani ya kitaifa kwa watu wenye ulemavu. Huyu hakuna bahasha, hii ni pikipiki zawadi yake. Mshindi wa kwanza ni pikipiki zawadi yake. Ni pikipiki.
Haya, tunakwenda kwa wale walioshiriki juzuu mbili. Mshindi wetu wa tatu katika walioshiriki juzuu mbili ni Fadhili Omar kutoka Unguja, ana umri wa miaka 20, amepata alama 93.
Fadhil mshindi wa tatu juzuu mbili, zawadi yake ni shilingi 400,000. Takbir! Takbir! Tunaomba asogezwe tafadhali. Tunaelekea sasa kumsikiliza jaji kiongozi kwa ajili ya kutangaza mshindi wa pili wa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani kwa watu wenye ulemavu katika kundi hili la juzuu mbili. Mbele yenu akiwa ni mshindi wa kwanza.
Anayemalizia kupokea zawadi zake ni mshindi wetu wa tatu ambaye ni Fadhili Omari kutoka Unguja, umri wake miaka 20, amepata alama 93. Mshindi wa pili. Mshindi wetu wa pili ni Mulhat Shaban Samir, amepata alama 96, anatokea Iringa, umri wake ni miaka 7.
Mulhat, takbir.
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni shilingi 500,000. Mshindi wa pili juzuu mbili. Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wa kwanza tunaelekea.
Mshindi wetu wa kwanza.
Subiri, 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 subiri.
Haya.
Sasa mimi nataka niseme jambo moja tu kuhusiana na huyu binti.
naam,
Huyu binti alipokuwa anasoma, kwa kweli kwangu mimi ndio alikuwa ndo mshindi wangu.
Takbir.
Kwa hiyo bwana, mimi nitamuongeza shilingi 100,000 katika hii anayopewa na Birulida.
Allahu Akbar.
Au sio? Murhat. Asalamu alaykum. Hongera sana eh.
Mashaallah.
Hii hapa hela. Asante.
Haya, zawadi yake ni shilingi 300,000 kutoka Riziki Lulida Foundation na 100,000 ya mheshimiwa mgeni rasmi.
Haya, mshindi wetu wa kwanza katika hawa walioshiriki juzu mbili ni kijana Said Omar Ali kutoka Unguja, ana umri wa miaka 12, amepata alama 98.5.
ndio Said, zawadi yake mshindi wa kwanza ni pikipiki.
Allahu Akbar.
Takbir.
Mulhat, Mulhat tunakuomba tena, Mulhat tunakuomba tena huku.
Mulhat, Tafadhali.
Mulhat tunakuomba tena. Haya. Haya.
Mulhat amekuwa kivutio kikubwa sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Mulhat amekabidhiwa ile nyongeza aliyotoa mheshimiwa waziri.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Huyu sasa ni mshindi wetu wa kwanza ambaye ni Said Omar Ali kutoka Unguja, umri wake ni miaka 12, amepata alama 98.5. Zawadi yake?
Zawadi yake ndiyo hiyo pikipiki inayosogezwa mbele yake Said Omar, na anakabidhiwa. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Umeweka stendi?
Bado bado.
Stendi ndogo hii. Hiyo ndogo.
Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Huyu bwana kwa kweli alistahili kushinda. Yaani kwa kweli majaji, kama kuna jambo mmetenda haki, ni huyu bwana mkubwa kushinda, kwa sababu sisi ambao tunasikiliza kila herufi katika Qur'ani inaposomwa, huyu kwa kweli alikuwa ni kiwango cha pekee. Hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akutunze. Haya bwana, sasa shika funguo hii ya pikipiki. Hii pikipiki ikakusaidie upate na ufanye biashara, kumtafutie mtu aliyemwaminifu akusaidie kuendesha unapokuwa na jambo lako. Maana nimeambiwa kwamba katika watu waadhini wakubwa na wewe ni mmoja wapo.
Allahu Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu akutunze.
Amin.
Asante. Muongoze. Iko chombo iko
Juzuu tatu.
Sawa.
Mshindi wetu wa tatu kati ya wale walioshiriki juzuu tatu ni
Baba yake anaombwa hapa.
Baba yake
Said Omar, namuomba afike hapa mara moja.
Mashaallah. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Alaikum. Hongera sana. Hongera, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na mwanao.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Asante.
Allahumma amin ya Rabb.
Njoo, njoo.
Picha ya pamoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa juzuu mbili, mshindi wa kwanza pamoja na mzazi wake. Picha ya kumbukumbu nzuri sana hiyo, mashallah. Takbir. Takbir.
Juzuu tatu.
Tunaelekea kwenye juzuu tatu na tumsikilize jaji kiongozi.
Mshindi wetu wa tatu ni Bakari Hamadi Haji, anatokea Pemba, ana umri wa miaka 24, amepata alama 96.5.
Zawadi yake Bakari, mshindi wa tatu juzuu tatu, ni shilingi 500,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Tunaomba msaidizi wa Bakari, mshindi wa tatu juzuu tatu, aweze kumuongoza aje apokee zawadi yake.
ambayo amestahiki kuipata baada ya majaji kuweza kumpitisha kwa vigezo vya majaji walivyovitangaza mwanzo wakati tunafungua mashindano yetu. Na sasa anakabidhiwa zawadi yake, anakabidhiwa zawadi yake na Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Huyu ni mshindi wa tatu, na sasa tunaelekea kwa mshindi wa pili.
Mshindi wa pili ni kijana Faisal Muhammad Bakari kutoka Pwani, ana umri wa miaka 16, amepata alama 97.
Faisal mshindi wa pili juzuu tatu kutoka mkoa wa Pwani, zawadi yake ni shilingi 750,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Naye anakabidhiwa zawadi yake moja kwa moja na kupata picha ya kumbukumbu na Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mshindi wa kwanza katika walioshiriki juzuu tatu, huyu ni binti. Binti anaitwa Ummu Kulthum Saleh Said kutoka Pemba, umri wake ni miaka 24, amepata alama 97.5.
Ummu Kulthum mshindi wa kwanza juzuu tatu, zawadi yake ni pikipiki. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Naye kama ilivyofanyika kwa wengine ataweza kukabidhiwa pikipiki yake na Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na kupata picha ya kumbukumbu pamoja na msimamizi wake kama ilivyokuwa kwa wengine. Hii ni Riziki Lulida Foundation chini ya mwanamama Hajat Riziki Lulida akiongoza kazi hii ya mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Hilo ni kundi la juzuu tatu, na sasa tunaelekea kwenye kundi kubwa la mashindano yetu kwa leo na mwaka huu, kundi la juzuu tano, tukianza kama kawaida na mshindi wa tatu.
Tatu katika walioshiriki juzuu tano ni kijana Ramadhan Bilhuda Said, anatokea Unguja, umri wake ni miaka 17, amepata alama 92.25.
Mshindi wa tatu juzuu tano, Ramadhan Bilhuda Said. Yeye ni mshiriki ambaye amekuwa na usikivu wa mbali sana. Zawadi yake ni shilingi milioni 1. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Naye kama ilivyokuwa kwa wengine anakabidhiwa zawadi yake pamoja na kupata picha ya kumbukumbu na mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na jopo zima la mashehe na viongozi ambao wako mbele yenu.
Mshindi wa pili naye pia ni binti akijulikana kwa jina la Mariam Musa, anatokea Unguja, umri wake ni miaka 24, amepata alama 95.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pikipiki. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Mashaallah. Mashaallah.
Na yeye kama ilivyokuwa kwa wengine anapata picha ya kumbukumbu na mheshimiwa mgeni rasmi.
Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza,
Ni kuombe jaji kiongozi, kabla ya mshindi wa kwanza kumtangaza, niombe tukabidhi zile zawadi ambazo hazikutolewa, zilileta mkanganyiko zile mbili. Mshindi wa pili juzuu ya kwanza, zawadi yake ilikuwa shilingi 400,000. Mshindi wa pili juzuu ya kwanza.
Mshindi wa pili ni Mulhat Shaban Samir.
Mulhat. Tunaomba Mulhat uje upokee zawadi yako. Mshindi wa pili juzuu moja.
Mshindi wa pili juzuu moja. Aha. Ni mshindi wa pili ni Adibu Simai Vuai.
Adibu Simai Vuai, mshindi wa pili juzuu moja. Msaidizi wake tunakuomba uje umpokee pamoja na mshindi wa tatu juzuu ya kwanza.
Juzuu ya kwanza.
Mshindi wa tatu juzuu ya kwanza
ambaye ni Said Salum Marekebu.
Haya, na Said Salum Marekebu naye pia vile vile tunaomba aweze kuja kupokea zawadi yake.
Huyu ni Adibu Simai Vuai ambaye yeye ni mshindi wetu wa pili katika walioshiriki juzuu moja. Anatokea Pemba, umri wake miaka 17, amepata alama 87.5.
Mshindi wa pili katika kundi hilo naye anapata kukabidhiwa zawadi yake na picha ya kumbukumbu zinapigwa kama ilivyokuwa ada kwa wengine. Ni tukio muhimu sana, tukio la kihistoria, tukio ambalo halijawahi kutokea katika ardhi yetu tukufu ya nchi ya Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tukiwa na amani na utulivu katika nchi yetu, matukio haya yote yanaweza kuendelea kufanyika katika hali hii ambayo na hivi sasa. Naye kama ilivyokuwa awali anaweza kukabidhiwa zawadi yake pamoja na hongera kadha wa kadha kutoka kwa Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania, Shekhe wa mkoa wa Dodoma na delegation nzima ambayo iko hapa mbele ama jopo zima lililopo hapa mbele kwa ajili ya kuwatunuku vijana hawa zawadi. Kwa ajili ya kuwatunuku vijana hawa zawadi.
Ni Said Salum Marekebu huyo, akitokea Lindi, umri wake miaka 14, amepata alama 87 akishika nafasi ya tatu kati ya wale walioshiriki juzuu moja.
Ndio,
Mshindi wetu wa kwanza juzuu 5, naye ni binti, anakwenda kwa jina la Time Mohamed Mwinyi. Time Mohamed Mwinyi anatokea Tanga, umri wake ni miaka 15, amepata alama 96.25. Allahu Akbar.
Time mshindi wa kwanza juzuu 5. Tunaomba bajaji isogezwe tafadhali, tusipoteze tena muda. Mshindi wa kwanza juzuu 5, juzuu kubwa kwenye mashindano yetu ya mwaka huu, mashindano ya kwanza ya kuhifadhi Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Iletwe tafadhali, iletwe. Tusaidiane hapo haraka haraka, iletwe kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa Time mshindi wa kwanza juzuu 5, naye anakwenda kukabidhiwa zawadi yake na mheshimiwa mgeni rasmi.
Cha kufurahisha, hawa washindi walioshiriki juzuu 5 Wametetea nafasi zao kama vile ilivyokuwa kwenye mchujo walioshiriki. Yaani Time ametetea nafasi yake ya kwanza, Mariam Musa ametetea nafasi yake ya pili, Ramadhan Bilhuda ametetea nafasi yake ya tatu, na Athman Hashim Ali amekaa nafasi ile ile. Walivyotoka kwenye mchujo ndivyo na leo walivyoondoka na ushindi. Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli mimi nataka niseme neno moja tu kwa majaji. Angeingia ndani? Basi enge?
Hapa.
Hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu washiriki na wote tuliohudhuria, kwanza nataka nimpongeze Bitime kwa kushinda, lakini pili nataka nieleze tu kwamba kama ingekuwa na majaji nao wanajajiwa, basi mimi naweza kusema wakati mmoja kwamba majaji hawa ni wa kweli na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Allahumma amin ya Rabb.
Sisi wengine ni wapenzi wa Qurani, na tulipokuwa pale nikawa natoa maana na maksi zangu na mimi, japo kwamba sikutoa 90 hiyo, lakini kwa kweli Bitime alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana katika karatasi yangu.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie binti yetu, akupe umri na kuhifadhishe Qurani, na basi mwakani tukija tupate raha ya juzuu 30 kabisa zote. Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe pamoja na wazazi wako wahifadhi, na kwa kweli nimefurahi sana. Asanteni sana.
Kwa niaba ya majaji wenzangu kuanzia na Sheikh Isa Omar, Haji Juma na Sheikh Abdul Malik pamoja na Sheikh Omar na Sheikh Abdul Mannan na mimi Hassan Katungunya, tunasema hayo ndio ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha. Wal kamalu lillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.